Tofauti za kiimani, ukatili, ndugu. Kuna ndugu, kijana ameoa, binti ameolewa, lakini vitu vinaendelea kuja kuwatenganisha. Yaani mwanangu hapa hujaoa, sijaona kabisa. Hivi ulipotembea kote huko na shule yote, huyu ndo uliyeona? Mwanangu bado. Kwa kweli kama huyu ndo utaoa mpaka nife, kwa kweli hata nikiwa kaburini nitajua mwanangu hajaoa. Ndugu. Lakini pia kizazi kipya tumeshindwa, tumependa waume, tumependa wake. Unasema mimi nimempenda yeye tu, aliota kama uyoga. Tambua kabisa kama umeamua kuolewa, huyu mtu kuna watu ambao wamemhangaikia mpaka umuone anafaa. Wako vipi? Sasa hiyo ni kazi yako kwenye window shopping. Kama kwenye window shopping hukuchungulia kujua hao ndugu zake wanaukoma, nitaweza kuvumiliana nao? Maana yawezekana waliugua, wamepona, lakini ndo ndugu. Kwa hiyo unapoamua kuoa au kuolewa, tambua kabisa haujaolewa na mtu mmoja, umeolewa na mtu aliye na mahusiano na watu na wana mchango katika nafsi yake. Hupaswi kusema mimi namjua yeye tu. Kwa hiyo ndugu na namna tunavyoweza kuwatazama imekuwa changamoto.